Simanzi imetawala katika hospitali ya jeshi la ulinzi Lugalo, Dar es Salaam wakati wa kuaga miili ya Watanzania 13 waliofariki dunia kwenye ajali ya gari nchini Uganda, shughuli ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, huku ndugu na jamaa wakitakiwa kuona ni jambo hilo ni mpango wa Mungu. Watu hao walipata ajali baada ya basi dogo walilokuwa wanasafiria kugongana na lori usiku wa Septemba 17 wakitoka kwenye harusi. Miili hiyo ilisafirishwa kwa ndege kutoka Uganda na kuwasili Dar es Salaam jana usiku saa 2. Mara baada ya kutoa heshima za mwisho, 6 kati yao wamesafirishwa kwenda Mpwapwa Dodoma na wengine 7 kwenda Moshi, Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi yatakayofanyika kesho. Temaluge Kasuga amehudhuria shughuli hiyo.
Ratiba yetu itaanza rasmi.
Viongozi wa serikali walifika hapa majira saa 4 za asubuhi kwa shughuli iliyojaa simanzi kubwa miongoni mwa waombolezaji. Nao viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali ambao wamehudhuria katika shughuli hii ya kuaga Watanzania ambao wamepoteza maisha waliweza kufanya ibada fupi.
Hatukuja na kitu duniani, tena ni dhahiri ya kuwa hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ameondoa, jina la Bwana na lihimidiwe.
Msiba huu mkubwa uliowapata, nyuma yako tuko tunakuombea, tunaombea wote ili Mungu awape faraja.
Waziri anayetoka nchini Uganda akimwakilisha Rais Kaguta Yoweri Museveni aliweza kuzungumzia kwa uchache kuhusiana na tukio hili na pia kumkabidhi hati za vifo waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia utumishi wa umma na utawala bora Angela Kairuki.
May God comfort you with peace at this most difficult time of grief.
Mungu awapunguzie majonzi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Serikali ya Uganda inasikitika sana kutokana na ajali hii. Uchunguzi unaendelea kufanyika ili kujua chanzo cha ajali kilichosababisha kupotea kwa maisha ya watu wetu waliofariki na wengine ambao bado wako hospitalini.
People who died as well as others who were injured and are now in hospital.
Kwetu sisi kama nchi ni siku ya masikitiko makubwa na huzuni kubwa, kwa kuwa tumepokea miili ya wapendwa wetu 13 waliopoteza maisha katika ajali ya basi aina ya Costa usiku wa kuamkia tarehe 18 Septemba mwaka huu wa 2017. Lakini pia sisi kama serikali katika utumishi wa umma tumepoteza pia watumishi wetu wa umma katika ajali hii. Kwa kweli ni pigo kubwa pia kwetu kama serikali.
Mwakilishi wa familia ya Gregory Teu akapata nafasi ya kuzungumza na kuzishukuru serikali mbili ya Uganda na Tanzania kwa mchango wao juu ya tukio hilo.
Katika kipindi chote hiki cha msiba tangu ulivyotokea Uganda, tumepata faraja nyingi sana, tumepata kufarijiwa kwa hali na mali na familia. Kwa kweli msiba ni mkubwa, lakini kupitia hayo yote tumeweza kufarijika na tupo na tuona mpaka saa hizi tunaweza kuendelea kuhakikisha kwamba miili ya wenzetu inasafirishwa kuweza kufika sehemu walikotoka.
Wote hao ambao wamekufa 13 ni wa familia moja. Mimi kama mzazi wa harusi hii ambayo ilikuwepo ya Dr. Anet na Dr. Treasure, sisi tulipokuwa tumekwenda kule tulikuwa tunaenda kusindikiza harusi hii, lakini kilichotokea baada ya harusi ambayo ilifanyika vizuri siku ya Jumapili ndio msiba huu ukatokea, wakati basi lile tunawaagana kwamba sasa hawa wanarudi Tanzania, wanarudi Dar es Salaam na maeneo yote haya. Bahati mbaya msiba ukatokea.
Ikiwa jeshi la wananchi wa Tanzania ndio wamepewa dhamana ya kuipeleka miili hii kwa ndugu zao mikoani, ndio wanaanza zoezi hili kuiondoa katika hospitali hii ya jeshi ya Lugalo na kuipeleka katika mkoa wa Dodoma kule Mpwapwa, lakini pia wataipeleka katika mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Arusha. Ikumbukwe tu Watanzania hao walipata ajali kule nchini Uganda ambapo walikuwa wanatokea katika hafla ya shughuli ya harusi ya ndugu zao, na takribani 13 wamepoteza maisha kati ya 19 ambao walikuwemo kwenye gari hiyo. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.